Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Zuwena Msonyo ni mkazi wa kijiji cha Nanguruwe, kata ya Nanguruwe, wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara, ambaye amejiajiri katika biashara ya kuuza mkaa kwa kutumia baiskeli, kitu ambacho sio cha kawaida hasa kwa mwanamke kufanya biashara hiyo kutokana na ugumu wa kazi hiyo. Zuwena anakwenda mwenyewe porini na kufuata hatua zote za namna ya kupata mkaa huo, ikiwa ni pamoja na kutoa mkaa huo kwenye tanuru lenye moto, kuupoza, kuujaza kwenye viroba, kupakiza kwenye baiskeli na kisha kwenda Mtwara mjini kuuza, na kazi hizo huwa anazifanya peke yake. Zuwena anasema sababu iliyomfanya ajiingize kwenye biashara hiyo mapema mwaka huu ni hali ngumu ya maisha na ana watoto wawili anaowasomesha kupitia biashara hiyo. Anasema haoni aibu kufanya kazi hiyo na wengi wanampongeza na kumtia moyo, maana amekuwa mwanamke wa tofauti, na amewaasa wanawake wenzake wasichague kazi kwa kuwa zama zimebadilika na huu ni wakati wa watu kufanya kazi kama kauli mbiu ya kazi iendelee ya serikali ya awamu ya sita inavyosema. Lakini vipi kuhusiana na utaratibu wa namna ya kuchoma mkaa huo? Zuwena anasema kuna vibali maalum ambavyo vinatolewa na maliasili. Kama una kibali hicho huwa unakamatwa, na ukiwa navyo unaruhusiwa kufanya biashara kwa maelekezo maalum ambayo maliasili wanakupa ili uchomaji mkaa wako usiathiri mazingira. Na Zuwena anasema anacho kibali na anatembea nacho, na anasema hajawahi kukamatwa.
Kuhusu mazingira.
Mhm.
Mazingira nilifanyaje?
Mm.
Nilichoma mimi mwenyewe mkaa kama huu, nikauzauza.
Mhm.
Sasa bwana aliyokuwa anachukua huyo akawa na matatizo fulani, bibi yake sijui alipotea maili 10 hapa. Sasa mimi nikaona tu mazingira kwa mimi mwenyewe ninakaa tu na watoto wangu. Nikasema kwa hili hapa leo hebu nikamwazime basikeli mjomba wangu nyumba jirani namna hii. Kaenda kumwazima nani basikeli, nikabeba roba mbili, nikaanza kwenda nao mjini.
Mm.
Nikaona maisha ya kufanyaje magumu ya kuhusu habari za kula kifuku.
Kwa hiyo ulivyoanza kupeleka mjini ulikuwa unapata wateja?
Wateja yani sana wanawake wenzangu kabisa wananipa kipaji.
Mm. Na wanakuambia uendelee kufanya.
Na wengine wananiambia fanya hivi hivi dada, kama ufanye hivi hivi basi hauli.
Mm.
Kwa mazingira sasa hivi.
Mume wako anakuchukuliaje baada ya kuanza na wewe kuuza mkaa?
Mume sina mume.
Ah, uko mwenyewe.
Niko mwenyewe tuna watoto wangu.
Okay. Na vipi kwenye swala zima la maliasili hawakusumbui?
Kwa mali asili yako kweli sijakutana naye, lakini ndio naenda tu kukata nani kidudu cha mali asili.
Ah, okay. Unakuwa na vitambulisho vyako.
Nipo fulu.
Ah, okay. Unawashauri nini wanawake wenzako sasa ambao wanakutazama?
Kuna wengine baadhi wasio na mawazo wananicheka, kuna wengine kama hivi wananipongeza.
Mm. Unawashauri nao waingie kwenye biashara hii?
Wakinani wakiweza waingie, si biashara mzuri tu kupata hela.
Okay. Kiroba shilingi ngapi unauza?
Kiroba inategemea, kingine nauza 8,000, 7,000.